Mwito wangu kuniambia stori yako, ulizaliwa wapi?
Mimi ni Mheshimiwa Abdul Haro, Mbunge wa Mandera Kusini.
Nimekosa kusema jina because nilijua you would say it better.
Yeah. Mimi ni Mheshimiwa Abdul Haro, Mbuge wa Mandera Kusini, na mimi nilizaliwa katika kijiji kinachoitwa Ilagarsu ambayo iko katika sub-county ya Elwak.
Yes.
Elwak ni sub-county moja kati ya sub-county kadhaa katika kaunti ya Mandera.
Ya Mandera.
Na nilizaliwa kule, nikakulia kule nikiwa mtoto. Kwa
Ukasoma kule.
kawaida watoto wanapoanza kufika umri ya kwenda katika shule ya chekechea kama tunavyosema hapa, kule kwetu enzi zile tulizaliwa, tulikuwa na mifugo wengi sana. So shule ya kwanza ambaye mtoto angetumwa kwanza kabla hata hajapelekwa nasari ni shule ya kuchunga mifugo.
Mifugo.
Na kwa kawaida kama wewe ni mtoto mdogo kama umri wa miaka 6 hivi, unaanza kutumwa uanze kuwachunga wale watoto wa mbuzi. Alafu baadaye una graduate unaanza kuchunga mbuzi mzima, alafu baadaye unachunga ng'ombe, pengine utafika kiwango ya kuchunga ngamia.
Una advance kwa watoto wa ng'ombe.
Sasa mimi wakati ule nilikuwa pengine sikuwa mchungaji mzuri sana. Ikiwa natumwa kule kuchunga mbuzi, kitu cha kwanza nilikuwa nafanya nikijipata tu mahali kuna kivuli kidogo, nimeingia chini ya miti na nimelala.
Hivyo tu.
Jioni ikifika, mimi sijui mbuzi wako wapi, na kila siku nilikuwa narudi nyumbani kama mbuzi watano hawapo, sita hawapo, saba hawapo.
Hata hujui ng'ombe wa mbuzi wako wapi ama.
Sasa ilikuwa ni changamoto kwa wazazi wangu kwa sababu ilikuwa
Wazazi wanajua wakikutuma.
kila usiku watu wanakwenda kutafuta mbuzi msituni huko. Sasa wakasema huyu jamaa hana faida yoyote, tutamfanya namna gani?
Yaani hauna faida ni kwa hauchungi.
Sina faida kabisa kwa sababu singeweza kuchunga mbuzi. Sema huyu jamaa hana faida yoyote, tutamfanya namna gani? Hivyo ndivyo niliweza kuweza kutumwa shuleni na wakaona shuleni huyu hana faida yoyote, wacha tumtupe huko shuleni, manake huko ndio wale watu wana faida wanafaa kwenda kukaa.
Wakaona wakutupe shuleni. Aende alale ama asome.
Ndio hivyo ndo niliweza kutupwa.
Katika familia ya watu wangapi? Manake mimi najua.
Familia yangu, babangu marehemu alikuwa ni mtu ameoa wake wengi kama wanne hivi, na katika familia yetu tuko 14.
14.
Yes.
Ukiwa mtoto nambari ngapi?
Mimi kwa bahati mzuri tuseme mimi nilikuwa wa kwanza. Na mimi ndio nilianza hiyo safari ya safari.
Ulianza kufungua hiyo safari.
Na pengine leo jamii yangu yote, nafikiri kama kuna decision walifanya ambayo wanaona ilikuwa bora zaidi, ni hiyo decision ya kunipeleka shuleni.
Ni kukupeleka hiyo shule. Huku kwenye walikutupa juu hukukuwa na faida.
Sikuwa na faida.
Wakati ulikwenda shuleni ulikuwa una azma yoyote ama ulikuwa na lengo la kukua nini kama mtoto?
Kweli sikuwa na azma yoyote, lakini mimi hata wakati nilikuwa katika shule ya primary ama katika shule ya upili, nilijipata tu wakati wowote nikiwa kama kiranja katika darasa langu. Mimi sikujua walimu waliweza kuona nini kwangu.
Yule mtu mwenye amekatazwa kuchunga ng'ombe lakini shuleni at least.
Lakini shuleni mimi ni kiranja. Shule ya upili pia nilikuwa deputy head boy, na nilipokwenda university pia niliweza kupata cheo hapa na pale.
Kwa hivyo uongozi ulianzia pale chini.
Kwa hivyo uongozi, mimi sikujua wengine walikuwa wameona nini kwangu, lakini nilikuwa najipata kila mara nikiwa katika uongozi, katika fulani.
Maisha ya shule yalikuwa namna gani? Manake wenzako wako kule.
Maisha ya shule, wakati ule shule za primary hazikuwa na mambo mingi. Sisi kwa mfano nikikuambia mimi nilikuwa mmoja wale walikunywa maziwa ya Nyayo. Na hiyo maziwa ya Nyayo enzi hizo maisha ilikuwa sio ngumu sana.
Ilikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi, ukiwa huwezi kupata hata chakula nyumbani unajua utapata shuleni maziwa.
Unajua pale shuleni kuna maziwa.
Lakini wakati nilipokwenda shule ya upili nafikiri kulikuwa na changamoto. Wazazi wangu ni wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kujipatia riziki yao na at the same time waweze kulipa karo kwangu na kwa ndugu zangu wale 14 ambao walikuwa.